Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakukaribisha sana Mwanza. Hapa ni kwako, lakini kila wakati umekuwa ukija tunapata faraja sana. Tunaendelea kukuomba uendelee kutukumbuka na kutuunga mkono. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kama mkuu wa mkoa leo tuna furaha sana kwa sababu moja kubwa, bila kupoteza muda. Zaidi ya 20% ya wakazi wa Mwanza ni watu wanaojihusisha na shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi kwa namna moja au nyingine, wako kwenye mnyororo wa thamani ya shughuli hizi. Kwa hiyo kuanzishwa kwa taasisi hii ambayo imepewa uhai sana baada ya kuingia awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wasaidizi wake, leo hili jambo tulilisubiri sana la kuanzishwa kwa ofisi hii. Na niseme tu, mkoa wetu tunaendelea kushuhudia uanzishwaji wa mabenki mengi ambayo inaashiria kwamba kuna biashara kubwa na biashara hii imelenga zaidi wananchi. Sasa hivi tuna benki 28 za kibiashara kwenye mkoa wetu ambao ni karibia 90% ya benki zote zilizosajiliwa za biashara nchini. Lakini ndani ya benki hizo 28 kuna matawi zaidi ya 26 kwenye halmashauri na wilaya zote. Ingawa matawi mengi yako hapa mjini Nyamagana, lakini bado huduma zinaendelea kupanuka. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuendelea kuutizama mkoa wetu kwa upendeleo. Nitumie fursa hii kukukaribisha sana Mwanza, na tutakuwa pamoja kwa kipindi chote cha uwepo wako hapa. Tunakushukuru sana.
Benki hii ilianzishwa na serikali mwaka 2012 kulingana na kifungu 212 cha sheria ya makampuni ya mwaka 2002 na ilianza kutoa huduma rasmi baada ya kupata leseni na kuzinduliwa mwaka 2015 siku ya wakulima, kama benki ya kisera ikiwa na jukumu kubwa la kuleta mapinduzi ya kilimo nchini kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo cha biashara.
Ukuaji wa mtaji umechangiwa kwa kiasi kikubwa na malimbikizo ya faida yaliyotengenezwa katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaweza ukaona kwamba tumeanza na mguu mzuri, na hiyo tunashukuru kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano inafanya katika kutusimamia, na tunashukuru pia Central Bank inapokuwa na pamoja nasi katika kufanya mabadiliko makubwa. Kwa upande wa utoaji mikopo ya kimkakati, hadi kufikia tarehe 28 mwezi wa pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, TADB ilifanikiwa kupanua huduma zake na kutoa mikopo yenye thamani ya bilioni 107.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Chama Kikuu cha Ushirika cha Wilaya Karagwe na Kyerwa KDCU kinatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya tano chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa usimamizi na msukumo mkubwa wa kuiwezesha Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee kabisa tunaomba tuishukuru na kuipongeza bodi na management ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB kwa kutupa support kwa msimu wa kahawa wa mwaka 2018 2019.
Tunayo mazao ambayo tumepanga kuhakikisha mazao ya mafuta yenye asili ya kuzalisha mafuta, tunahamasisha kilimo hapa nchini ili kuweza kuzalisha mafuta ya kula ya kutosha, kutengeneza ajira kwa kina mama na vijana, lakini pia kusevu fedha ambazo tunazitumia kununua ya mafuta kutoka nchi za nje. Lakini pia kuna mahitaji ya pembejeo na maghala kwa mazao ya wakulima wetu, pamoja na kupunguza hasara inayopatikana kutokana na post harvest losses ambayo ni takribani 30% ya mazao yanayovunwa mashambani yanaishia kama hasara kwa sababu ya upungufu wa maghala. Kwa hiyo Benki ya Kilimo tunaitegemea sana katika kuhakikisha changamoto hizi mnajikita katika kuzitatua kwa ajili ya wakulima wetu. Ni washauri Benki ya Kilimo, ipo fursa kubwa kwenu nyinyi kukaa na benki ya maendeleo yetu ya serikali, Tanzania Investment Bank, mkaratibu Mkakaa na benki nyingine nchini kuhakikisha mnashikamana pamoja kuhakikisha kunakuwa kuna kapu la kusaidia wakulima wetu kukabiliana na changamoto nilizozitaja kwa upande wa pembejeo, kwa upande wa kujenga maghala, miundombinu ambayo ni muhimu kuhakikisha wakulima wetu wanapozalisha basi tunakuwa tuna maghala ya kuhifadhia mazao yao wakati tunaendelea kuboresha ushirika na kutafuta masoko ya uhakika. Lakini naamini kwamba kwa kazi nzuri ambayo Benki ya Kilimo mnafanya, mkikaa na sister bank ya TIB ya sasa ile ya development, mkakaa na mabenki mengine commercial banks, naamini kabisa mnaweza mkaja na mkakati wa kapu la pamoja ambao mmefanya pooling kwa ajili ya kusaidiana na serikali kutatua hizi changamoto za wakulima.
Rasmi ofisi hii ya Kanda ya Ziwa ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania inayojulikana kama TADB, ambayo itahudumia wakulima wa kanda ya Ziwa. Aidha, nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya benki hii ya Wakulima Tanzania pamoja na bodi yake. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Makamu wa Rais mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye anawasalimia sana. Viongozi hawa wanaendelea kuwatakia kila laheri kwenye shughuli zenu za maendeleo. Viongozi hawa wanaendelea kuwasisitiza kwamba msimu wa kilimo ni sasa, kila mmoja ajikite kwenye kilimo, na hasa wakijua kwamba mkoa wa Mwanza ni wazuri sana na wakulima wazuri sana wa zao la pamba, pia wavuvi na wafugaji. Kwa hiyo wamewatakia heri kwenye shughuli zote hizo. Pokeeni salamu za heri kutoka kwao. Ndugu wananchi, kama nilivyosema, leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua Benki ya Kilimo Tanzania. Kuanzishwa kwa benki hii ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ambayo ilizinduliwa mwezi wa 8 mwaka 2015 kulilenga kusaidia upatikanaji, utoshelezaji na usalama wa chakula endelevu hapa nchini. Aidha, serikali ilipanga kuitumia benki hii ya Kilimo Tanzania katika kuleta mapinduzi ya kilimo kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kuwa kilimo cha kibiashara ili kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini wa mtu mmoja mmoja, lakini pia na taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, nyote mtakubaliana nami kuwa sekta ya kilimo ikiwa ni moja ya sekta ndogo ya uzalishaji wa mazao, lakini pia sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi ni muhimu sana katika kuhakikisha usalama wa chakula, kupambana na umaskini, kuondoa ukosefu wa ajira na katika kuleta maendeleo ya nchi pia. Na nyie nyote mnajua jitihada za serikali za kuimarisha kilimo, na hasa tulipoanza kuimarisha kilimo kinacholimwa na makundi makubwa ya wananchi, na tulianza na mazao matano, sasa tumeongeza mengine mawili. Tulianza na zao la pamba, korosho, tumbaku, kahawa na chai, lakini sasa tumeongeza zao la mchikichi linalolimwa sana mkoani Kigoma pamoja na katani ambayo wiki ijayo tutakutana na wadau wa katani mkoani Tanga kwa lengo la kuhamasisha wananchi wa Tanga na wale wanaolima katani nchini waanze kulilima zao hilo, kwa sababu lenyewe sasa bei yake ni nzuri na mwenendo wa uendeshaji wa zao hili unatakiwa uratibiwe ili kila mwananchi apate faida. Kwa hiyo serikali inawasihi wakulima wote kujikita kikamilifu kwenye kilimo, kwa sababu Benki ya Kilimo ambayo imelengwa kuwasaidia wakulima, wafugaji na wavuvi tumeianzisha, na kwenye kanda yenu leo hii nakamilisha zoezi la ufunguzi wa benki hii. Kwa hiyo benki hii ni miongoni mwa mabenki ambayo tumeyataka yaanze na yaendelee kutoa mikopo kwa wakulima. Lakini hii ndio benki yenu wakulima, na hii ndio benki yetu wakulima wote. Na unapotaka mtaji wa kulima zao la pamba, ukitaka mtaji wa kufanya shughuli za uvuvi, ukitaka mtaji wa kufanya shughuli ya mifugo pamoja na uanzishaji wa viwanda vinavyochakata mazao ya maeneo yote haya, njoo Benki ya Ushirika ya Maendeleo ya Kilimo ambayo itakupa mtaji wa kufanya biashara yako.
Vijana.
Hii ndio ujasiriamali, hii ndio ajira.
Ajira sio kupata ajira kwenda ofisini kushika kalamu. Ajira ni shughuli yoyote inayokuingizia kipato, ikiwemo na kuchora picha za watu, ikiwemo na hii aliyochora ya kiongozi. Na mimi sasa namzawadia kwa shilingi 200,000 taslimu. Tafadhali.
Jamani, makofi mengi tena. Na vijana mmeamka vizuri.
Siku nyingine bwana, na wewe ukimwona na mzee pia umchoree picha tuone.